Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hili ndio Jabali Idarus, jabali lenye umaarufu mkubwa ulimwenguni, jabali lenye tarehe lililohifadhiwa chini ya historia za kale. Jabali hili ni moja katika majabali ambayo hufanyiwa ada za kimila na vile vile hufanyiwa udaktari wa kienyeji kutibu magonjwa, visirani na mikosi. Jabali hili vile vile ni jabali linalowapa uhai marohani duniani. Mlango huu ndio mlango anayepitishwa jini rohani akiwa yuenda pangani. Hapa ndio mlango wa kwanza anapoletwa katika Jabali Idarus la Mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle, na tarehe yote imehifadhiwa chini ya tarehe za majumba ya kale ya kitaifa Kenya, Omani, Maskati, Hadhramauti na vile vile Pemba, Zanzibar. Jabali hili ni jabali la Mfalme Kaimu ambalo hupokelea salamu anapoamkuliwa au anapooshwa kwa marashi ya panga au anapojulishwa jambo huja kukagogotwa akasemewa mahali hapa. Ukiingia ndani mkono wako wa kushoto utaona kinu cha Mfalme Kaimu cha kuoshea marashi. Ndipo mahali ambako mtu hutahirika kabla hajaenda pangani asije kaenda na uchafu. Na vile vile ndipo mahali anapogotea hodi akaweza kuadhini, akaomba ruksa ya kwenda pangani kwenda kufanya ada au dawa za kiasili. Vile vile pengine kwenda kutengenezwa rohani wake au kupeleka shughuli pangani ya ng'ombe au ya ngoma. Na jabali hili lina siri kubwa. Moja katika siri kubwa ni kuwa halikauki maji juu ya kichwa chako cha utosi, latona kila wakati. Kinu hichi ndio kinu cha kuwekea ada za marashi, uvumba na mavuo. Na vile vile mtu hapa huomba Mungu akanuilia mambo makubwa makubwa hayatakayo, kama ni kazi, kama ni mume, kama ni mimba, kama ni cheo akapata, kama ni kufaulu katika jambo au kielimu kwa mwanafunzi. Mambo yote hapa yapatikaniwa. Pia jabali hili lina uwezo wa kujifunga mtu na mabaya. Anapoingia hapa ndani, akielekea mkono wake kushoto, akiingia kule mwisho kwenye kinu, akasema mimi ninakuja kuomba kinga kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za Kaimu Idarus katika siri ya jabali hili. Jabali hili limebeba siri za majini wakubwa wakubwa wanaolilinda usiku kunapoingia kiza.